Tuko zetu mitaa ya Twiga na Jangwani na taarifa ambayo inamhusu kiungo Haruna Niyonzima ambaye yeye anaamini kabisa kwamba msimu ujao kikosi hicho cha Yanga ama timu yake ya Yanga itashiriki katika michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League, na kama wakishindwa hiyo basi watashiriki hata kombe la shirikisho barani Afrika, kwa jinsi ambavyo yeye anaitazama timu yake ama kwa kile ambacho anakiona katika kikosi cha Yanga, huku ofisa uhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz akisema kwamba lazima waweze kutoa ubingwa wa kombe la Azam Federation Cup, na azungumzia FA kwa msimu huu, na hiyo ndiyo njia ambayo pengine Yanga wanaweza kuweza kuitumia kwa ajili ya wao kuweza kupenya kimataifa, na hiyo pia inaweza kuweza kusaidia wao kuweza kuwashawishi baadhi ya nyota ambao wanawahitaji kuweza kuwasajili waweze kukubali kujiunga na Yanga, kwa sababu nyota wengi wanatamani kuweza kucheza timu ambayo itakuwa inashiriki katika michuano hiyo ya kimataifa. Hicho ni kigezo kimojawapo ambacho baadhi yao wamekuwa wakikiweka, na hii ni kutokana na tayari walishakwisha kuweza kuonja ladha ya michuano hiyo ya kimataifa. Zipo taarifa nyingine nyingi tu nitakufahamisha hapa, lakini hivyo ndio vile ambavyo tutaenda kuweza kuvizungumzia kupitia kwenye taarifa hii ama kupitia kwenye hiki ambacho kinaenda kufanyika wakati huu. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kuambia asante kwa wewe ambaye tayari umeshakwisha kufanya hivyo na unaendelea kuweza kunifuatilia kila siku na kila wakati. Haruna Niyonzima, fundi kiungo ndani ya kikosi cha Yanga, yeye anaamini kabisa kwamba na anasema endapo ligi kuu bara ambayo inaenda kuanza siku chache zijazo itakapokuwa imeweza kuweza kurejea, na imani kabisa kwamba timu yake ina uhakika mkubwa wa kuweza kucheza michuano ya kombe la shirikisho Afrika au kuweza kucheza ligi ya mabingwa Afrika kwa msimu ujao. Maana yake ni kwamba anazungumzia msimu wa 2021. Niyonzima ambaye ameweka wazi hayo ikiwa ni siku chache tu baada ya katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassani Abbas kusema kuwa tayari serikali imeshakutana na Baraza la Michezo na kuweza kupokea mapendekezo yote ya Shirikisho la Soka Tanzania, nazungumzia TFF, huku pia akiwahakikishia wadau kuwa ligi inarejea siku si nyingi, maanake siku chache sana zijazo kuanzia hivi sasa. Niyonzima anasema kwamba kama Yanga itacheza michezo yote iliyosalia kuweza kumaliza ligi bila ya kuweza kusimama, basi watakuwa na uhakika wa kuweza kutoa kombe la shirikisho yani FA, na hata kuweza kupata nafasi ya pili ya kwenye ligi ambayo pia inaweza kuweza kuwapa nafasi ya kuweza kucheza michuano hiyo ya kimataifa. Namnukuu hapa anasema hivi: kusimama kwa ligi kumetoa nafasi kubwa kwa klabu zote kupumzika, hivyo ligi ikianza hakutakuwa na klabu ambayo imecheza michezo mingi zaidi ya nyingine, hivyo viwango pekee vya wachezaji binafsi ndivyo vitakavyoamua nafasi ya kuweza kumaliza ligi. Sisi tunajivunia zaidi mifumo mizuri ya kocha wetu na kwamba amekuwa akituhimiza mara kadhaa namna ya kuweza kujiweka sawa kabla ya ligi kuweza kurejea. Hivyo kila mchezaji ana hamu ya kuweza kurejea uwanjani na kuweza kusawazisha mapungufu yote yaliyoweza kujitokeza kabla ya kuweza kusimama kwa ligi, na naamini tutarejea na nguvu na kuweza kuchukua kombe la shirikisho au kuweza kumaliza katika nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kwa hiyo Niyonzima ana uhakika kwamba Yanga wanaenda kuweza kumaliza vizuri msimu katika nafasi angalau ya pili, kwa sababu uhakika wa kuweza kutoa ubingwa haupo kabisa pale mitaa ya Twiga na Jangwani, na inaonyesha wazi kabisa kwamba kama Simba pia atapambana kwenye michezo yake iliyosalia, michezo 10, anahitaji kuweza kushinda michezo mitano tu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba alama hizo kwenye michezo mitano hazitafikiwa na timu yeyote ile kwenye ligi kuu, na hiyo ndio itawapa nafasi ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu wa 2019 2020. Lakini huku pia Antonio Nugaz ambaye ameendelea kuweza kusisitiza kuhusiana na wao kucheza michuano hiyo ya kimataifa, na ana imani kubwa sana kwamba timu hiyo itaenda kucheza michuano hiyo ya kimataifa, huku wakiwa na mpango maalum kabisa wa kuweza kuhakikisha ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kushiriki katika michuano hiyo. Antonio Nugaz ambaye ni afisa wa uhamasishaji wa Yanga anasema kwamba malengo yao ni kuweza kuhakikisha wanatoa FA, lakini pia wanamaliza nafasi ya pili ya ligi kuu ama kwenye ligi kuu, kwa kuwa wako na uwezekano ama kwa kuwa upo uwezekano Tanzania ikawakilishwa na timu nne katika michuano ya kimataifa, kwa mujibu wa Antonio Nugaz ambaye amesema kuwa yapo mataifa yaliyofuta msimu wao, hivyo hata alama zinaweza kuweza kupungua, Tanzania ikapata faida na wao wakaweza kupenya katika michuano ya kimataifa. Lakini pia anasema kwamba wanapigana hadi dakika ya mwisho, Simba wakijichanganya tu basi wameisha. Maana ni kwamba wao watafanikiwa kuweza kutoa ubingwa huo. Labda Simba apoteze michezo yote iliyosalia, alafu Yanga yeye ashinde michezo yake yote iliyosalia, kwa sababu Yanga akishinda michezo yake yote iliyosalia maanake ni kwamba atafikisha alama 84 ambazo atakuwa nazo. Lakini Simba kama atapoteza michezo yote 10 iliyosalia, maanake ni kwamba atasalia na alama zake 71, atakuwa amesimama pale pale. Ni kitu ambacho kimahesabu kinawezekana, lakini kwenye uhalisia hakiwezekani Simba akapoteza michezo yote alafu Yanga yeye na yeye akashinda michezo yote. Kimahesabu inawezekana, lakini kiuhalisia haiwezekani kuhusiana na swala hilo. Na ligi itarejea rasmi. Nafikiri taarifa zilizopo ni kwamba mpaka tarehe 10 na hivi huenda ligi ikawa tayari imeshakwisha kuweza kurejea. Sasa hebu tusikie kutoka kwa mmoja kati ya watu ambao ni wapo kwenye wizara, niseme hivyo, ama mtu ambaye yupo kwenye wizara, na hapa tunapata nafasi ya kuweza kumsikiliza Dr. Hassani Abasi ambaye yeye ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, akizungumza moja kwa moja kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Labda cha kwanza niwashukuru wanamichezo wote ambao wamekuwa na uvumilivu kipindi chote ambacho serikali kwa nia njema ilizuia michezo kwanza, kama hatua moja katika hatua nyingi ambazo serikali yetu ilichukua kwenye kupambana na kuzuia virusi vya korona nchini. Kwa hiyo nafahamu kilikuwa kipindi kigumu, nilikuwa nawasikiliza hapo kwenye michezo Sports Extra na vipindi vingine. Kwa kweli watu walikuwa, unaweza ukasema, wamevurugwa kiaina fulani. Kwa hiyo hii ni kauli muhimu sana kwa ya Mheshimiwa Rais leo, na mnaofahamu tumekuwa tukilifanyia kazi hili swala. Hata wiki iliyopita nilifanya mahojiano na ninyi hapo, tulizungumza hatua ambayo serikali inaangalia ili kuruhusu ligi na michezo mingine iendelee. Sasa tunamshukuru Rais, hatimaye tarehe 1 Juni michezo yote ambayo kwa ratiba zao na taratibu zao watakuwa wamekamilisha wanaruhusiwa kuanza. Lakini kama nilivyofafanua kwenye hiyo akaunti yangu ya mtandao wa kijamii ni kwamba kwa mfano kwenye ligi wanaweza sasa TFF na bodi ya ligi kuanza kupanga ratiba, ikaanza tarehe 1, 2, 3, ni wao tayari wao. Lakini la muhimu ni kwamba tunafahamu wachezaji lazima waanze mazoezi. Kwa hiyo sisi kama wizara tumeridhia kwamba wanaweza kuanza mazoezi wakati wote kuanzia sasa, kwa maana ya kujiandaa kuelekea ligi kuanza.
Wakati unaelekeza timu kuanza mazoezi, umetoa pia tahadhari ukizitaka ziendelee kufuata tahadhari zote na ziendelee kuzingatia hilo. Huenda labda kuna barua na mwongozo kwenda kwa vilabu vya namna ambavyo wanaweza wakafanya watakapokuwa kwenye mazoezi.
Na hilo Mheshimiwa Rais amelitolea maelekezo pale kwamba wizara yenye dhamana ya michezo itakaa na wizara yenye dhamana ya afya kwa maana ya kutoa maelekezo mahususi kwenye namna ambavyo ligi itaendeshwa. Lakini kwa sasa ninachopenda kuwasisitiza wanamichezo wote ambao wanarejea kwenye maandalizi ya kuelekea ligi, Wizara ya Afya ilishatoa kanuni za jumla za namna ambavyo watu wanapaswa kujikinga na ugonjwa huu, na serikali pia ilishatoa kanuni za jumla. Kwa hiyo haimaanishi tumerudisha michezo ndo watu wakarundikane kwenye mazoezi, mikusanyiko. Hapana, timu zianze mazoezi, wawepo wachezaji, wawepo viongozi wa mabenchi ya ufundi wanaoruhusiwa kwa mujibu wa kanuni, wanaweza kuwepo wachezaji, wanaweza kuwepo viongozi wachache, lakini hata kwenye mazoezi bado hatujaruhusu mashabiki kuwepo, kwa sababu huo sasa utakuwa ni mkusanyiko ambao haujaruhusiwa. Kwa hiyo tahadhari zile za kwanza za jumla za Wizara ya Afya zitahusika kwa sasa, lakini kuanzia leo na hata kesho kuna vikao tumevianza kwa upande wa sisi Wizara ya Habari, yenye dhamana ya michezo pia na wenzetu wa afya, tutatoa maelekezo mahususi kuhusu namna ambavyo viwanja vitakuwa wakati wa ligi. Lakini kwa sasa timu zinapoanza mazoezi wazingatie zile kanuni za jumla.
Ni Dr. Hassan Abbas ambaye huyo ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na hapo hayo yalikuwa ni mazungumzo ambayo aliweza kuweza kuyafanya kupitia kipindi cha Sports Extra ya Clouds FM, ambako aliweza kuweza kuzungumza na kuweza kuweka wazi baadhi ya masuala. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Andike, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Nikukumbusha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema. Kuna kingine ungependa kuweza kushare na mimi, basi unaweza kunifuata na kunimention kwenye Twitter pamoja na Instagram. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva. Kiswahili itakuwa ni mpango mzima.
Wape salamu.